Mpenzi mtazamaji wetu wa Simamia TV na Simamia.com, karibu katika kipindi cha wanawake cha Mwenzangu Nieleze kinachokujia katikati mwa juma ambapo ni siku ya Jumanne. Kipindi hiki kinahusiana na vijana, lakini hususan vijana wa kike. Karibu nikukaribishe, na leo niko na mgeni wangu ambaye ni kijana wa kike ambaye ataenda kuzungumzia juu ya mada yetu. Mada yetu ya leo ni je, ni lini binti au kijana wa kike aanzishe mahusiano? Niko na mgeni mmoja, tutaweza kuzungumzia mada hiyo na moja kwa moja ataweza kusema yeye ana maoni yapi, lakini pia wewe mtazamaji wetu wa Simamia TV na Simamia.com utaweza kutuambia maoni yako juu ya ni lini kijana wa kike aanzishe mahusiano. Karibu sana uweze kutusikiliza katika kipindi hiki cha leo. Karibu mgeni wetu wa leo, tutaomba uweze kwenda kujieleza moja kwa moja, wewe unachukuliaje hilo swala? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rosmin, napatikana Kijiweni, Nyegezi, Mwanza. Najishughulisha na niko nafanya kazi, lakini pia nina biashara yangu nje ya kazi ambayo ni duka. Tukirudi kwenye mada, mtoto wa kike anatakiwa aanze lini kuwa kwenye mahusiano, akiwa na umri upi? Kwa maoni yangu nadhani ni pale ambapo yeye ataona kwamba huu ni wakati sahihi kwangu mimi kuanza mahusiano, kwa sababu tukisema twende na umri, wengi wamezoea miaka 18, kwamba ukishakuwa na miaka 18 ndio unaweza ukawa unajitambua kuweza kuanza na mahusiano. Lakini kwa upande wangu pia tukienda kwenye miaka 18, mimi naona kama vile bado binti anakuwa hajajitambua. Hajajitambua, yani ile ya kusema kwamba mimi sasa hivi naweza nikajisimamia kama binti nikaanzisha mahusiano. So bado naona kama miaka 18 ni mtoto mdogo. Ukiangalia siku hizi watoto wanakuwa sana. Miaka 18 anakuwa na mwili mkubwa, yani kama vile mtu mzima, lakini bado anakuwa hana ile knowledge ya mahusiano ya kuwa, yani ya kwamba yeye ni mtu mzima. So kwa upande wangu naona kikubwa binti anatakiwa aanzishe mahusiano pindi pale akiwa ameshazidi umri wa miaka 18, it's either amefikisha 20, 20 na kuendelea.
Okay. Na kwa nini binti jinsia na wazazi wake pale ambapo bado hajabalehe, ili punde atakapobalehe aweze kujua ni kipi cha kufanya? Kwa sababu wengi wanabalehe wazazi hawajawaambia chochote, anakuja kujihusisha na mahusiano yasiyo rasmi kwa sababu hajui chochote actually, si ndio? Sasa hiyo wewe unaichukulia vipi, na vipi wewe ulipewaje elimu yako ya jinsia ili tujue wewe kwako ilikuwaje?
Okay. Tukisema kwamba apewe elimu kabla ya kubalehe, mimi nadhani pale anakuwa bado hana ile idea. Hata kama ukimpa ni ataona kama vile mtu tu mzazi anamuongelesha tu, yani kwamba hivi ni vitu gani. Okay. Tukija kwa upande wangu mimi nilikuja kupewa baadaye, yani baadaye nimeshakuwa hivyo, ndo mzazi anaanza kuona kwamba huyu binti ameshakuwa, ninaweza nikakaa naye nikaongea naye, tofauti na siku hizi.
Vipi wewe kwa upande wako umeniambia sehemu mbili ambazo mtu anaweza kapata hiyo elimu ya jinsia, shuleni na nyumbani. Natakiwa iwe sehemu ya kwanza mtu kupatiwa hiyo elimu ya jinsia.
Elimu ya jinsia sehemu ya kwanza mimi nadhani ni shuleni, kwa sababu mwalimu ni rahisi kuongea na mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi atamchukulia yule ni mwalimu, tofauti na mzazi. Mzazi hatakuwa open kwa mtoto wake, sawa, hata kama hataongea, lakini hataongea ile deep, yani ambavyo inapaswa kuongelewa.
Upande wa mama na baba, ni nani alianza kukupatia elimu ya jinsia we kama binti?
Mama yangu. 'Cause mama ndo mtu ambaye ni mwepesi na ni rahisi kuja kuanza kuongea na binti yake.
Wewe uliingiaje kwenye mahusiano? Hilo swali bado hujanijibu. Uliingia vipi kwenye mahusiano mpaka sasa hivi unaishije kwenye mahusiano yako ili hali wewe ni kijana na bado mdogo, ni binti ambaye uko na harakati zako za hapa za kimaendeleo? Wewe uliingiaje kwenye mahusiano?
Okay. Kwenye mahusiano kwanza, kabla haujaingia kwenye mahusiano, Kama binti unatakiwa ujitambue, utambue thamani yako, utambue utu wako, heshima yako. Ukiachana na heshima yako tu na utu wako, kwanza unatakiwa utambue heshima ya familia yako, kwa sababu ukishajiingiza kwenye mahusiano kuna vitu tofauti tofauti vinaweza vikatokea. Unaweza ukabeba mimba, tayari umeshaondoa ile reputation yako kama mtoto wa kike, umeshaondoa reputation ya familia yako kwamba una mimba haujaolewa. Yaani twende mbele turudi nyuma, pamoja na utandawazi wote, hii kitu bado ipo ya binti kuzalia nyumbani, bado utaonekana yani wa ajabu, yani binti fulani ambaye malezi yako sio mazuri. Tukirudi kwamba mimi nilianza vipi mahusiano, kwa kweli mimi ilinichukua muda kuanza mahusiano, kwa sababu kwanza kitu cha kwanza ambacho nilichokuwa nakifikiria ni heshima ya familia yangu. Mimi ilinichukua muda kuanza mahusiano. Nimeanza mahusiano nikiwa nimeshamaliza chuo.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 26.
Okay. Unawashauri nini wazazi juu ya kuwapatia elimu ya jinsia vijana wenzako wa kike?
Okay. Kwa upande wangu nachoweza kusema ni kwamba mzazi asiwe mkali sana kwa mtoto. Ukishakuwa mkali sana, mtoto anakuwa na ile hofu, hata kitu chochote kile hataweza kuja kukushirikisha. Atakuwa anaogopa, anaanzaje kuongea na mama au anaanzaje kuongea na baba. Umejua eh? Lakini pia asiwe rafiki sana, kwa sababu mtoto akishakuwa rafiki sana na mzazi ataona kwamba yeye ana uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu baba si rafiki yangu, mama si rafiki yangu, kwa hiyo nitampanga tu, nitamwambia hivi na hivi, inaisha hiyo. Kwa binti kama binti, ninachoweza kushauri, kwanza fikiria kikubwa ambacho naweza kushauri, angalia heshima yako, reputation yako, mwili wako ni thamani kubwa sana. Ukiuruhusu tu mtu yoyote yule awe na aweze kuutumia eti kwa kigezo cha mahusiano, kwa kweli utakuwa unajipotezea. Kama Waafrika bado tuna ile hofu, tuwe na hofu ya heshima kama mtoto wa kike, lakini pia tuwe na hofu ya Mungu. Chochote kile unachotaka kukifanya, jaribu kumshirikisha Mungu, kwa maana Mungu ndio kila kitu.
Vijana tujitahidi sana kumshirikisha Mungu katika mambo yetu. Japo kuna utandawazi unatuandama, lakini tujaribu kuutumia katika namna ambayo itatusaidia ili kuweza kuishi vizuri elimu za jinsia. Tunapatikana katika website yetu ya simamia.com, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu, Instagram page, Twitter na Facebook. Karibu, na ulikuwa nami mwendeshaji na mwandaaji wa kipindi hiki Aunty Julie, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Ventus Malak. Karibu sana katika kipindi chetu cha kila juma ambacho ni cha Mwenzangu Nieleze, kipindi cha wanawake. Endelea kutazama Simamia TV, tuko pamoja.
One, you know,